Na unapokuwa una maradhi, sawa, yoyote yale ambayo unaumwa, mbali ya kuwa umeenda hospitali umepewa dawa, lakini vile vile jitibie kwa Qur'ani. Qur'ani ni tiba bora sana ambayo ukiwa na imani na yaqini unapona bila kutumia nguvu wala muda mrefu. Sijui tunaelewana. Lakini watu wengi wanajua ruqya ni kwa ajili ya tiba za kishaitani, sawa, yale maradhi ya kijini na kadhalika, yale ambayo siyo ya kawaida kwa wanadamu. Lakini Qur'ani inatibu malaria, inatibu typhoid. Kikubwa ni uwe na yaqini. Nyinyi hamkumbuki yule sahaba ambaye alimtolea sumu ya nyoka yule mfalme kwa kumsomea Suratul Fatiha na akapona kabisa? Lakini vile vile wanawazuoni wamewasomea watu ruqya, walikuwa wanaumwa majipu wakapona kupitia aya za Qur'ani. Kikubwa ni imani na yaqini, ndugu zangu. Tumia dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa ishfi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wa watu, ondoa shida hii, ondoa maradhi haya ya Allah, niondolee maumivu katika mwili wangu, sawa? Ponya, wewe ndiyo mwenye kuponya, hakuna mponyaji bora zaidi yako, hakuna uponyaji wa kibingwa, uponyaji mzuri isipokuwa uponyaji wako ya Allah, kwa sababu uponyaji wako hauachi maumivu wala maradhi yoyote yale. Allah akikuponya haubaki na chembe chembe ya maradhi. Ndiyo maana ya maneno hayo. Sasa tumia Qur'ani kujitibia, lakini ni lazima uwe na imani.